Habari hii inatokea wilayani Longido. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Wananchi wa wilaya ya Longido wametoa malalamiko yao kwa baadhi ya viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Longido, akiwemo mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri hiyo ndugu Saimon Witisoi. Ameeleza kwamba wamekuwa wakihujumu kwa kula fedha za halmashauri hiyo. Malalamiko hayo yametolewa baada ya mkuu wa wilaya ya Longido Marko Henry Ng'umbi kutoa onyo kwa baadhi ya viongozi wa halmashauri kwa kueleza kwamba waache kula fedha za serikali zinazopatikana katika halmashauri hiyo kwa kuweka matumizi hewa, badala yake wafanye maendeleo ya kweli.
Yaani kati ya bilioni 1.3 ambayo tumekusanya kwa mpaka sasa, yaani pesa ya maendeleo imeenda milioni 90 tu. Kwa hiyo unategemea labda uone kwamba tumekusanya 1.3 B alafu labda hela ya maendeleo labda imeenda labda kwenye milioni 200 au milioni 190 au milioni 300 kwa maana ya maendeleo. Lakini sisi kwetu tunakusanya 1.3 B alafu milioni 90 zimeenda kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ni kama hii ni halmashauri ya matumizi. Tafsiri yake ndio hiyo tu. Kama milioni 90, 1.3 B minus 90 million, inayobaki ni kama 1 point something B, ambayo sasa hii ni recurrent expenditure. Basi sasa hatuwezi kwenda kwenye halmashauri ambayo ni halmashauri tu ya matumizi, pamoja na milioni 90 kwenda kwenye shughuli za maendeleo na recurrent kuwa kubwa sana kwenye matumizi. Bado malalamiko ya watumishi kwenye halmashauri kuhusu madai yao ni makubwa mno. Sasa sijui wewe zimeenda wapi? Yaani ulitegemea kwamba labda watumishi wanasema tulihamishwa, tumelipwa, tulifanya kazi extra duty, tumelipwa, tulifanya kazi supervision vijijini, tumelipwa, kuna hela za madaraka zile tumelipwa, kuna kitu na nini na nini hivi na hivi tumelipwa. Kote napotaja huko kuna matatizo matupu. Wanadai miezi 4, miezi 8, wamefanya kazi ya supervision vijijini, wamejitolea sasa mpaka wameacha, sasa tutakuwa tunafanya tu kazi ya kanisa basi. Sasa hii recurrent hii inaenda wapi? Kwa hiyo DT na afisa mipango kwenye mipango hii, yani hoja sio kupeleka asilimia 40, lakini hoja pesa za recurrent zinaenda wapi? Anayelipa ni nani na kwa nini? Hey. Kwa sababu hapa kuna utata mkubwa kwamba tunasema kweli bilioni 1 au milioni 950 imetumika kulipia per diem, vikao vya madiwani, mafuta au matengenezo ya magari au kitu gani kwa miezi hiyo sio 6 sio miezi 7. Mimi sielewi, labda kama kuna mtu anaelewa, mtaalamu wa hesabu. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu, licha ya mapato mengi kuvuja na matumizi kuwa ya hovyo, jambo jingine ni matumizi ya hizo fedha. Huwezi kuwa unawalipa watu ambao hawafanyi kazi. Yaani kuna watu wako halmashauri, wako hapa, wanapita tu kwenye makorido humu hivi, alafu wanaandikiwa pesa wanalipa kwa kisingizio kwamba ni vibarua. Hapana, tunahitaji watu ambao wameajiriwa kufanya kazi, na kama tunahitaji kibarua afanye kazi, tutamuita specifically kwa kazi hiyo kwa siku hiyo tu, ataandaliwa malipo yake, akimaliza basi tumeagana naye. Sio na kibarua permanent kwenye halmashauri na miaka 8 na miaka 9 na miaka 10. Huyo ni kibarua, ni mwajiriwa.
DC wetu aliweza kuzungumza.
Miongoni mwa kero zilizotolewa na wananchi hao ni pamoja na miradi mbalimbali iliyoanzishwa katika wilaya hiyo kutokamilika mpaka sasa, ikiwemo vituo vya afya, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Saimon Witisoi kwa kufanya biashara ndani ya halmashauri hiyo kwa manufaa yake binafsi, huku akimtuhumu mwenyekiti wa halmashauri hiyo ndugu Saimon Witisoi kwa kufanya biashara ndani ya halmashauri hiyo kwa manufaa yake binafsi.
DC wetu aliweza kuzungumza na kuonyesha kwamba jinsi gani halmashauri yetu ya wilaya ya Longido badala ya kuwa halmashauri ya matumizi imekuwa ni halmashauri ya upigaji, kwa maana ya kwamba mwenyekiti wa halmashauri pamoja na madiwani wote wameshindwa kusimamia rasilimali za wilaya ya Longido na hivyo kupelekea matumizi mabaya. Na kutoka katika kikao cha DCCC ya tarehe 22 mwezi wa pili 2023, DC aliweza kuibua matukio tofauti tofauti ambayo katika kikao hicho DC aliweza kusema kwamba mambo mengi yakiwepo upotevu wa mamilioni ya pesa, ambapo katika DCC hiyo aliweza kueleza kwamba makusanyo kwa mwaka wa fedha ilikuwa ni takriban bilioni 1.36, ambapo ni milioni 90 tu ndiyo iliyoweza kwenda katika maendeleo ya wananchi, tofauti na ilivyokadiriwa ambayo ni chini ya 7% ambayo ilikadiriwa kwenda zaidi ya milioni 414. Hivyo inasadikika kabisa kwamba halmashauri yetu imekuwa katika hali tete, na hii yote ni kutokana na mwenyekiti wa halmashauri pamoja na madiwani. Hivyo sisi vijana tulioko hapa au wananchi wa Longido tulioko hapa tumekuja mbele yenu kwa lengo la kueleza uhalisia na uwazi, pamoja na kumpa DC ushirikiano kuonyesha yale maovu yote ambayo yako na ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu.
Seme ni sehemu ya kandarasi katika hospitali ya wilaya, lakini sheria ya maadili inasema hakuna kiongozi yoyote ambaye yuko ofisi za serikali atafanya biashara na project za serikali. Kwa maana hiyo ni uvunjifu wa maadili, lakini pia ni uhujumu uchumi, kwa sababu mwenyekiti gari lake linafanya kazi lakini alilipi kodi. Mpaka sasa tulipo, hilo gari linadaiwa milioni 6, au biashara yake ambayo anaifanyia hiyo gari inadaiwa milioni 6 pale Longido. Na hilo gari ili kupata uhakika ni namba 254 DJR, gari ya blue aina ya Mitsubishi, na kadi tunayo kwamba Disemba, Oktoba imekusanya tripu 193, mpaka Disemba imekusanya tripu 400 ambayo thamani yake ni shilingi milioni 6. Hizo inatakiwa ingie halmashauri. Bado zile hela ambazo zinatakiwa ziende kwenye Wizara ya Madini, kwa sababu hizo material zote ni madini.
Kwa majina naitwa Zanura Moleli, ni mwananchi wa wilaya ya Longido, na mimi niungane na wenzangu kama walivyozungumza mwanzoni, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya DC wetu mpya ambaye ni hivi karibuni Mheshimiwa Rais amemwamini kumpa dhamana ya kuisimamia wilaya ya Longido kwa kuweza kubaini baadhi ya madudu yaliyomo katika halmashauri ya wilaya ya Longido. Na mimi nakiri kwamba halmashauri hiyo ina madudu mengi. Kwanza ukiangalia miradi mingi ya halmashauri ya wilaya ya Longido haijakamilika, ni miradi ya muda mrefu imening'inia. Na kwa namna nyingine tunaweza kusema kwamba kupitia taarifa ya mkuu wa wilaya ya makusanyo ya bilioni 1 na milioni 90 kwenda kwenye miradi ya maendeleo, ni dhahiri kwamba miradi mingi ya halmashauri ya wilaya ya Longido inatekelezwa kwa fedha kutoka serikali kuu na si fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Fedha za mapato ya ndani ya halmashauri wamegeuka watu wachache kujinufaisha nazo kwa maslahi yao binafsi na si maslahi ya umma. Kwa mfano tukizungumzia kwenye idara ya afya ambayo ndio idara inayoonekana kuwa changamoto kubwa sana katika wilaya ya Longido. Ukija kwenye kituo cha afya cha Kitumbeine hivi karibuni kuna milioni 81 ambayo inaonekana mheshimiwa mkurugenzi alionekana kuihujumu, lakini mpaka sasa hakuna matamko yoyote ya kamati zilizoaminiwa na Mheshimiwa Rais zilizopo wilaya ya Longido juu ya wizi wa fedha hizi. Zaidi tunasikia kwamba fedha hizi wanazichunguza zimechukuliwa kwa mfumo upi na zinatumika vipi. Na ninachoshangaa, unamchunguzaje mtu ambaye bado yupo anaingia ofisini anaendelea kutia saini kwenye taarifa zingine ndani ya wilaya? Mimi naamini kwamba ukitaka kumchunguza mtu na kubaini madudu yake lazima akae pembeni apishe uchunguzi. Tukiangalia pia kuna zahanati ya Irikaswa hivi karibuni inaonekana kutengewa milioni 17 ambaye fedha hizi ni hewa.
Yaani wametengeneza mradi hewa wajinufaishe fedha wenyewe. Lakini tukija kwenye zahanati ya Nadare iliyopo huko Ilorieni Milimani, eneo gumu ambalo akina mama wanajifungulia nyumbani. Mradi huu ulianzishwa kwa nguvu za wananchi. Halmashauri ilitenga milioni 35 ili ikamalizie mradi ule, lakini mkurugenzi alitoa maelekezo milioni 18.6 alipwe mkandarasi kutoka Mtoa Mbu. Kwa hiyo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Longido ndugu Stevin Ulaya kwa kushirikiana na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Longido Saimon Witisoi wanaihujumu halmashauri ya wilaya ya Longido na baadhi ya wakuu wa idara ambao wamekosa uadilifu. Hivi karibuni halmashauri kupitia baraza la madiwani walijipanga kuinua ukusanyaji wa mapato. Wakatoa ajira kwa vijana 19 ambao walipita kwenye usaili halali kupitia kamati ya ajira. Na vijana wale 19 walivyopitishwa, kilichokuja kutokea, mwenyekiti wa halmashauri kwa kushirikiana na afisa utumishi na mkurugenzi waliwaajiri vijana 7 halali waliopitishwa na kamati, vijana 12 mwenyekiti aliwaleta akishirikiana na hao watu wengine. Kwa hiyo ni dhahiri katika hao vijana 12 wanahusika kwenye utoaji wa zile fedha mbichi kuwanufaisha hawa watu. Sasa sisi kama wananchi wa Longido tumeamua kuja kwenye vyombo vya habari tukihitaji yafuatayo. Kwanza, Mheshimiwa Rais tunamuomba mama yetu aunde tume maalumu ambayo haifungamani na maslahi ya mtu yoyote bali ifungamane na maslahi ya taifa la Watanzania kuja kufanya uchunguzi kwa tuhuma zinazowakabili watu wao kwenye halmashauri akiwemo mkurugenzi ambaye ni mteuliwa wake. Lakini cha pili, tunamuomba sana mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Longido ndugu yetu Saimon Witisoi, na tunamwambia hivi, kujiuzulu si kwamba yeye hafai, yeye ajiuzulu kutudhihirishia kwamba hahusiki na huu uozo ili aruhusu tume zifanye uchunguzi.
Juhudi za kumtafuta mwenyekiti Simon zilizaa matunda na yeye alikuwa na haya ya kueleza kuhusiana na tuhuma hizo.
Yaani kwamba kuna fedha nimezila.
Kuna ubadhirifu wa fedha kupitia halmashauri yako, lakini pia wewe umekuwa ni mhusika, na mkuu wa wilaya alipofika hapo alibaini hayo madudu na wananchi pamoja na baadhi ya viongozi wakikutaka ujiuzuru kutokana na hizo tuhuma. Si hizo tuhuma kwanza zina ukweli?
Tuhuma hizo hazina ukweli wowote. Kwamba mimi nahusika na ubadhirifu wa fedha si kweli. Ndio.
Kuna tuhuma nyingine kwamba umekuwa ukijipatia tenda za halmashauri, lakini pia kuna gari yako aina ya Fuso ambayo imekuwa ikitumika kubeba mchanga na inakwepa fedha, kwa maana ya kwamba kodi. Hili nalo pia lina ukweli au gari yako inafanya biashara za kawaida tu sio za halmashauri?
Nakiri kwamba nina gari. Hello?
Nakusikia mkuu.
Na inafanya biashara lakini haina tenda na halmashauri hata moja. Haina tenda na halmashauri hata moja. Hapana.
Na hizi tetesi kwamba ujiuzulu, labda unasemaje?
Hizo taarifa mimi sina za mimi kujiuzulu.
Lakini pia kuna kampuni moja inaitwa Seriko ambayo wanadai kwamba ni ya kwako, labda hili ni la kweli na hiyo kampuni ni ya kwako au unashirikiana nao kibiashara?
Wala hata simfahamu, sina kampuni hata moja.
Ndio.
Na sishirikiani na mkandarasi huyo, ijapokuwa anafanya kazi Longido kwa taratibu za ukandarasi. Hicho ndicho ninachofahamu.
Okay. Sawa. Okay, sasa wito wako kwa wale wanaokuchafua kwenye mitandao, kwenye ambao wanazungumza zungumza mabaya kuhusu wewe, au neno lako kwao ni lipi?
Ni wana Longido na wana haki zote kuhoji jinsi halmashauri yao inavyoendeshwa. Lakini wawe watafute taarifa za uhakika, kwa sababu hizo taarifa anazosema si taarifa za uhakika. Mimi sina kampuni yoyote, gari yangu haijakwepa kodi, nimechota mchanga, risiti dereva anazo. Kwa hiyo mimi sihusiki na jambo lolote hilo wanalolisema. Lakini Ni vema waiseme jinsi kama kuna mambo ambayo hayaendi sawa, wana haki kunifuata pale ofisini pengine na kuniuliza na kuwajibu. Nina uhakika kwamba nitawajibu kwa staha na nitawaeleza kila ambacho ninakifahamu, ninakieleza pia.
Okay, labda pengine mkuu wa wilaya inaonekana kwamba yeye aliibua baadhi ya madudu na alikulenga kwa namna fulani, labda na yeye ni kwamba hajapata taarifa sahihi.
Mimi mkuu wa wilaya hakunilenga mimi. Alichokuwa anazungumza mkuu wa wilaya sicho anachozungumza watu. Ndio.
Sawa, mimi nakushukuru mkuu.
Asante sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.